Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa mwanafamilia, kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kabisa kutembelea kunako YouTube channel yetu, basi tuweze kumkumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe kwanza kabisa kupata update na taarifa punde tunavyokuwekea kunako YouTube channel yetu. Sasa ni kwamba mwanafamilia, hii leo tukiangazia kunako viwanjani, hususan katika swala zima la football. Sasa ni kwamba kama tunaofahamu, klabu ya Wekundu wa Msimbazi inatarajia kufanya tukio lake kubwa ambalo huwa linafanyika kwa mwaka mara moja, yani siku ya Simba Day, ambapo kunako siku hiyo huwa kuna matukio kadha wa kadha, ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi huwa wanatangaza kikosi kipya cha msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, hasa kutambulisha wachezaji wapya na pia kutambulisha benchi la ufundi ambalo litahusika katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mingine ya kimataifa. Na pia siku hiyo huwa kunakuwa na mechi maalum kama kujipima au kuonyesha uwezo wa kikosi kipya ambacho kimefanya sajili kwa wachezaji wapya. Na pia siku hiyo huwa kunakuwa na matukio kadha wa kadha ambayo kama kutoa tuzo za heshima kwa baadhi ya viongozi na wachezaji ambao walishai kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa ni kwamba katika msimu huu mpya ambao Wekundu wa Msimbazi wanatarajia kufanya tukio lao muhimu la Simba Day. Sasa ni kwamba kwa taarifa ambayo wameitoa kupitia msemaji wao Ahmed Ally ni kwamba katika siku hiyo wamepanga kwamba kufanya kitu ambacho kitakuwa chenye utofauti, hasa kufanya tukio la kuwaaga wachezaji ambao walishai kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa kipindi kirefu. Sasa ni kwamba kama tunafahamu, klabu ya Wekundu wa Msimbazi imekuwa na bahati kwa wachezaji ambao wamecheza klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa muda mrefu. Miongoni mwa wachezaji wao ni kama Nungunungu au kwa jina lake wanamfahamu kama Jonas Mkude, na mchezaji mwingine ni kama Zimbwe au Mohamed Hussein, na mchezaji mwingine kama John Raphael Bocco. Sasa ni kwamba katika siku hiyo Wekundu wa Msimbazi wanatarajia kufanya tukio la kuaga wachezaji ambao walishia kucheza kunako klabu Wekundu wa Msimbazi na wachezei timu ya Wekundu wa Msimbazi. Miongoni mwa wachezaji hao ambao watafanyiwa tukio maalum ni John Raphael Bocco pamoja na Jonas Mkude ambao watafanyiwa au wataagwa rasmi kunako siku hiyo kwenye siku ya Simba Day. Kwa hiyo hiyo ni kama kuwaheshimu au kuheshimu kile ambacho walikifanya kipindi wanacheza kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hii inaweza kusema kwamba niwapongeze klabu ya Wekundu wa Msimbazi kufanya hivi na vilabu vingine vige mfano huu, kwa kuwa mara nyingi vilabu vinavyokuwa vimewatumia wachezaji kwa muda mrefu, na pindi mchezaji huyo akiondoka ukasajiliwa timu nyingine huwa anaonekana kutokuwa na thamani. Sasa kwa tukio hili basi naweza kusema kwamba litawapa value au litawaheshimisha kwa wachezaji ambao wamecheza muda mrefu na hata kipindi ambacho wanakuwa wamesha staafu soka, kitu hicho au tukio hilo kwao inakuwa ni kama kumbukumbu, hususan